Yote.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 26 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo anatuuliza swali: mbona unaishi maisha ya wivu? Mbona unaonea watu wale wengine kijicho? Kwa nini watu wakifanikiwa katika maisha yao inakuuma? Mbona watu wengine wakiwa na kazi nzuri kuliko wewe inakusumbua? Mbona watu wengine wakifunga ndoa inakuudhi katika maisha yako? Katika maisha ya kawaida mtu anapenda vitu vizuri, maisha mazuri, familia nzuri, unatamani kuwa na mke ama mume mwema, na kwa sababu unataka haya yote, hutaki mtu mwingine aweze kufanikiwa kama wewe katika maisha. Hutaki akuwe na watoto wazuri kuliko, hutaki awe na kazi njema kuliko wewe, hutaki aweze kuwa na maisha mazuri kuliko wewe, marafiki wema. Na wakati ambao unaona watu wengine wanafanikiwa katika hali hii, unaanza kuwaonea wivu, inaanza kukusumbua, unaanza kuwasemea mambo mabaya, masengenyo. Tunasahau ya kwamba Roho wa Mungu ambao tumejaliwa katika maisha yetu ametupatia talanta tofauti, ametupatia zawadi tofauti, na hivyo huyu Roho hawezi kuwekwa katika mipaka, asitoke kwa watu wengine. Kwa hivyo wote ambao tu watoto wa Mungu ambao tuliumbwa na sura na mfano wake, anatutajirisha kwa njia tofauti. Wengine kawaida watakuwa wazuri kuliko wewe, wengine wanaweza kuwa na watoto wazuri kuliko wewe, wengine wanaweza kuomba vizuri kuliko wewe, lakini sisi wote tu watoto wa Mungu. Sio kwamba wale ambao wamefanikiwa wa karibu na Mungu zaidi kuliko wewe, hapana. Neema za Mungu ndiyo ametugawia katika maisha yetu, na hivyo kila mmoja wetu ako na dhamana, na hakuna maana ya kuchukia mtu kwa sababu maisha yake yako mazuri. Hakuna maana ya kuonea mtu mwingine wivu kwa sababu ni jirani yako. Kumbuka wote tumeitwa tuweze kuwa manabii, tuweze kumtangaza Kristo, tuweze kumshuhudia katika maisha yetu. Na wakati ambao tunamshuhudia Mungu katika maisha yetu, tutamshuhudia kwa njia tofauti. Mungu ataweza kuinua baadhi ya wengine, Mungu ataweza kubariki baadhi ya wengine, Mungu ataweza kuwarehemu baadhi ya wengine, lakini sisi wote tu watoto wa Mungu. Tusionee ndugu zetu kijicho, tusiweze kuwa na wivu. Sisi ni Wakristo. Tuone Mungu ambaye anafanya kazi katika maisha yetu na tunayempendeza siku zote. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 25 hadi 29. Na hapa tunaona ni wivu wa kitume, wivu wa unabii. Huyu Musa Mungu alimuita akamwambia kwamba aende achague watu wengine 70 na ili waweze kutumikia Mungu. Na wakati ambao aliwachagua hawa 70, roho wake aliweza kungawiwa hawa watu, wakachukua roho ya Musa. Na wakati ambao alifanya hivyo, tunaona kuna hawa wawili ambao walibaki, anaitwa Eldadi pamoja na Medadi. Wao wakawa wanaongea kwa nguvu za Mungu, wakawa na roho. Na huyu kijana akaenda kumwambia huyu Musa, lakini kwa sababu Yoshua alikuwa pale, akaanza kumkemea huyu Musa akimwambia kwamba nenda waambie wanyamaze. Lakini Musa hakufanya hivyo. Yeye aliwaambia kwamba hata angetamani kama taifa lote la wana wa Israeli wangekuwa manabii. Kwa hivyo Eldadi na Medadi wako na roho wa huyu Musa, roho wa Mungu. Lakini hivyo hivyo Joshua, kwa sababu alikuwa anajua Musa alikuwa maarifu na alikuwa na sifa njema, basi hataki mtu mwingine aweze kulinganishwa na huyu Musa. Anataka hawa watu wawili wanyamazishwe. Lakini Musa hakufanya hivyo, kwa sababu aliona kwamba wao hawapigani na jina la Mungu. Na hiyo wazo hiyo ndio tunaiona katika Injili ya leo, Injili Marko sura ya 9 aya 38 hadi 43, 45, 47 hadi 48. Tunaona kwamba Yohane, hao wanafunzi wa Yesu mmojawapo Yohane, Aliona huyu mtu ambaye alikuwa anatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa wanaenda kumwambia Yesu akisema, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo wabaya kwa jina lako, nasi tukamkataza kwa sababu yeye si mmoja wetu. Na Yesu akawajibu akisema, msimkataze, kwa maana hakuna mtu afanyaye muujiza kwa jina langu na papo hapo akasema mabaya juu yangu. Kwa hivyo katika ile somo la kwanza, Joshua anakemea Eldadi na Medadi. Katika Injili ya leo ya Yohana pamoja na wanafunzi wa Yesu wanaanza kukemea wale ambao walikuwa wanatoa pepo kwa jina lake. Kwa hivyo hawa watu ama kundi mawili wanaongozwa na wivu wa unabii na utume. Wao wanadhania kwamba ndio wako na nguvu za kufanya miujiza, ndio wako na nguvu za kuweza kuongoza watu katika ufalme. Hawajui ya kwamba kuna wengine ambao wanaweza kufanya hivyo hivyo katika maisha yao. Na ndio hivyo tunasema kwamba katika maisha yetu tuko katika maisha ya wivu, wivu katika ndoa, wivu katika familia, wivu katika kazi, wivu katika sala, wivu katika sakramenti, wivu katika matendo mema. Kuna watu wengine ambao wanafanya kazi vizuri lakini hata hawako katika kundi letu. Kuna watu wengine ambao wanajua kusali vizuri sana kuliko wewe. Kuna watu wengine ambao wako na ndoa nzuri kuliko wewe. Kuna watu wengine wanajua kusaidia kuliko wewe. Kuna watu wengine ambao wanaweza kuunganisha watu vizuri kuliko wewe. Lakini kile ambacho kinatusumbua ni kwamba tunataka tuwe namba moja. Tunataka sifa situjie sisi. Tunataka watu watusifu sisi. Tunataka watu wengine wasionekane wazuri kuliko sisi. Tunataka sisi tuweze kuwa ndio watu wa juu. Lakini tunasahau ya kwamba sisi wote tu taifa la Mungu. Sisi wote tumeunganishwa na neema za Mungu. Lakini mara ngapi ambao tunaona wivu kwa sababu kuna watu ambao wanajua kuongoza kuliko sisi ama wanajua kufanya kazi kuliko sisi. Wengine wamenyamaza tu, lakini ni wema. Ndugu zangu, usione ya kwamba ni wewe tu unafaa. Kuna watu wengine wazuri kuliko wewe. Na ndio sababu tunakumbusha kila mara kwamba hata tukifa kazi ya Mungu itaendelea vizuri sana, kwa sababu Mungu ako na wengine wazuri kuliko sisi. Kile Mungu ametujalia ni kutupatia nafasi ya kutenda wema, na kwa sababu amekupatia hiyo nafasi, tumia nafasi kwa njia inayofaa. Tenda wema, nenda zako, wacha wivu. Wote tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Wewe sio wazuri kuliko wao, wewe sio mwema kuliko wao. Ni vile tu Mungu amekuneemesha akupatie hiyo familia. Mungu amekuneemesha akupatie hiyo daraja. Mungu amekuneemesha akupatie hiyo nafasi. Itumie vizuri tu. Ona watu wale wengine kama vile wewe unavyofanya kazi, waone pia wao wanafanya kazi ya Mungu katika uaminifu na katika upendo wote. Na vile vile tunaona kwamba wivu hutufanya jambo la pili, wivu hutufanya tupotoshe watu wale wengine. Na ndiposa alisema yeyote atakayekwaza moja ya hawa wadogo wanaoniamini, afadhali afungwe jiwe kubwa la kusagia shingoni mwake na kutoshwa baharini. Mara nyingi tunaona watu wengine alafu tunaanza kuwapotosha. Unawapotosha katika maneno. Watu wazuri wa kanisa, unawaambia hii kanisa yenu mnajifanya tu. Watu wazuri katika ndoa, unamwambia kwamba wanaume hawafanyiwi hivi ama wanawake hawafanyiwi hivi. Unaona wengine ambao wanatamani kufunga ndoa, unawaambia kwamba mkifunga ndoa ndio shida zitaanza katika familia. Unaona mwingine tu anataka kwenda kupokea sakramenti, unamwambia hapana, achana hiyo sakramenti, wewe hata hufai. Wengi tumewapotosha katika maneno, wengi umewapotosha katika tabia. Basi afadhali ufanyiwe nini? Afadhali utupwe baharini ili usiwe onekana tena, kwa sababu hauna maana katika maisha ya watu. Je, ni watu wangapi umewapotosha katika maisha yao? Watu wangapi umewapotosha katika ndoa? Watu wangapi umewapotosha katika maadili? Watu wangapi umewapotosha kazini? Na wewe unajidai ya kwamba wewe ni Mkristo mwaminifu, wewe ni Mkristo mkamilifu, wewe ni Mkristo ako na maarifa, lakini kuna mengi ambayo umeyafanya.
Basi kama hayo umeyafanya, basi haufai katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wewe umeitwa nabii, na nabii si wa kupotosha. Nabii ni wa kuongoza. Nabii ni kama chumvi, nabii ni kama mwanga ambaye kwa mwanga wako watu waweze kumwona Kristo, kwa chumvi ya ladha ya maisha yako waweze kumwona Kristo katika maisha yao. Na jambo la tatu ni kwamba kile kibaya ambacho kiko ndani ya mioyo yetu afadhali tuking'oe. Na ndiposa Yesu anapatia mfano huu akisema, pia mkono wako ukosesha ukate, afadhali uingie katika uzima ukilema kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda jehanamu kwenye moto usiozimika. Na mguu wako hivyo hivyo, na jicho lako hivyo hivyo. Na yale mabaya ambayo yako ndani ya maisha yetu tunaambiwa kwamba tuyang'oe ili tusiweze kwenda jehanamu ambamo kuna moto usiozimika. Mara nyingi kuna mambo mengi ambayo tunataka kuyang'oa. Je, ni kitu gani ungetamani kuking'oa katika maisha yako? Ni wivu, ng'oa wivu. Ni mushene, ng'oa huo mushene. Ni majivuno, ng'oa majivuno katika maisha yako. Labda ni maneno mabaya, yang'oe. Labda ni huo ubaba ama umama ambao uko ndani yako ambao unaandamani na mapenzi ya Mungu, ung'oe. Labda ni shetani ambaye ameweka mizizi katika maisha yako, ameweka mizizi katika familia kiasi kwamba huwezi kuona neema za Mungu, ung'oe shetani. Labda ni mizizi ya dhambi maishani mwako, kila mara unatenda dhambi. Ng'oa yale mabaya ambayo katika maisha yako ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Kama kuna kitu kibaya na hutaki kuking'oa, inamaanisha kwamba unapalilia mabaya katika maisha yako. Usikubali kupalilia shetani katika maisha yako. Ng'oa hayo magugu ambayo yako katika maisha yako. Ng'oa yale ambayo yanakufanya usiwe na furaha. Ng'oa yale ambayo yanakufanya kila mara ukasirike. Ng'oa yale ambayo watu wanasema ni mabaya katika maisha yako. Wewe mwenyewe mengine unayajua, yang'oe, ndio maisha yako yaweze kuendamana na yale Kristo anayotuambia, maadili mema ya Wakristo. Na hivyo hivyo tukifanya haya yote, basi tutakuwa tunastahili ufalme wake. Na ndiposa anatuambia, anatukumbusha kwamba jambo moja ya kung'oa katika maisha yetu tunaiona katika somo la pili, waraka wa barua wa Mtakatifu Yakobo kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Yeye anazungumzia kuhusu yale mengi ambayo Mungu ametujalia katika maisha yetu. Mungu ametubariki na utajiri, Mungu ametubariki na mali, Mungu ametubariki na maisha mema. Anatuambia kwamba tunaweza kujivunia haya yote, lakini kumbuka hukumu yaja, kwa sababu Mungu akupatia afya njema kwa ajili ya manufaa yako. Mara nyingi tunaangalia utajiri katika hali ya pesa, lakini tunajua kwamba utajiri ni wa aina nyingi. Mungu amekupatia akili, hiyo ni utajiri. Mungu amekupatia watoto, huo ni utajiri. Mungu amekupatia mikono, mwili ambao uko sawa, huo ni utajiri. Mungu amekupatia imani, huo ni utajiri. Mungu amekupatia watu wa kukaa na wao, huo ni utajiri. Mungu amekupatia familia, huo ni utajiri. Kwa hivyo utajiri sio wa pesa tu, lakini swala ni hili, huo utajiri Mungu amekupatia unautumia katika njia gani? Huo utajiri Mungu amekupatia umeutumia kwa njia gani? Je, unatumia familia yako kwa njia inayofaa? Je, unatumia mwili wako kwa njia inayofaa? Je, wewe unatumia mikono yako, miguu yako katika hali nzuri? Ile imani Mungu amekupatia unaitumia vyema? Ile akili Mungu amekupatia unaitumia vizuri? Ukikosa kutumia vizuri, basi inamaanisha unabii wako haujafanya vizuri, kwa sababu unabii wetu hauongozwi na ubinafsi. Mungu labda unaweza yale yote ambayo uko nayo labda unayatumia kwa ubinafsi, unatumia kwa manufaa yako, lakini Mungu hajatuita hivyo. Unabii ule ambao ametuita ni unabii ambao unaona watu wale wengine, ni unabii unaona shida za watu wale wengine, ni unabii unatuunganisha wote kama taifa la Mungu. Basi ndugu zangu, tuombe leo ili Mungu atujalie neema zake, tuweze kuwa manabii wasioongozwa na ubinafsi, wasioongozwa na wivu, lakini manabii ambao wote tumeunganika katika nia moja. Kumbuka, umeitwa kuwa nabii, umeitwa uweze kumtangaza Kristo, uweze kumshuhudia.
Fanya hiyo kazi, ifanye vizuri, lakini usiongozwe na wivu. Ng'oa wivu katika maisha yako, kata wivu katika yale yote ambayo unayafanya, ndiposa uweze kuwa mkamilifu na upate ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Baba mwema, tunakushukuru kwa baraka nyingi ambazo unatujalia. Tunakuomba utuondolee wivu katika maisha yetu, ili tuweze kuwa manabii ambao wanakupendeza, tuweze kung'oa mabaya ambayo katika maisha yetu, na hivyo hivyo yote tuyafanye kwa ajili ya jina lako. Tusiweze kupigana na wengine ambao wanatangaza jina lako, ambao ni wazuri kuliko sisi, lakini wote tujione kama taifa lako. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili tuweze kukua katika hili Living Word Homilies Group. Nawatakia Dominika njema.